Public consumption. Gentleman is here.
Msanii mkongwe kutokea nchini Kenya JUACALI amewachana wasanii wa nchini Tanzania na kudai kuwa ulishambulia taifa lao la Kenya kwa kwenda kupiga shows kutokana kuwa taifa la Tanzania huku hakuna pesa na kuwa wanategemea kuingiza pesa kwa kupiga shows nchini Kenya. JUACALI ameongeza kuwa wasanii wengi wa nchini Kenya wamekuwa wakipata pesa ama wamekuwa wakifaidika kupitia muziki wao kwa kufanya matamasha yao. Yani unakuta kwenye weekend wasanii takriban 15 kila mmoja anatumbuiza sehemu fulani, yani wako busy kwa kupiga shows na kutengeneza pesa. And kwa wasanii wa Tanzania ni wachache sana ambao wao wanaenda kwenye taifa la Kenya na kunufaika kwa kupiga shows kwenye taifa hilo. Tena akatolea mfano watu kama Diamond Platnumz na wasanii wengine wachache, huku akitilia msisitizo kuwa ni tofauti na wasanii wa Kenya jinsi ambavyo wanapiga pesa kwenye taifa lao. JUACALI amesema licha kuwa wasanii wa Kenya ni kama wanaonekana si kitu hasa kwenye muziki wao, lakini wanafaidika pakubwa sana ukilinganisha na wasanii wa Tanzania. Sikia hiki ambacho anakisema hapa kwenye mahojiano na waandishi wa habari, na hii ni video ambayo imekuwa shared na SPM Buzz Kenya. Hii hapa ni SnS Management.
But sasa umeona hata kama Christina Shusho, umeona hype amepata nchini Kenya. Unaona ni nini tunaweza fanya kwa wasanii wetu, muziki wetu pia ukubalike huko nje kwingine, ama pia wewe unaenda kwa hiyo concert ya Christina Shusho?
Eh. Hapana, nitakuwa na show. Unajua mimi, unajua ni ngumu, rarely sana mu attend show za watu wengine kwa sababu pia mimi niko na show. So hiyo siku itakuwa na show. Mimi nitasema hivi. Unajua ukicompare industry yetu na industry ya Tanzania, mimi naweza kutajia wasanii zaidi ya 15 wa Kenya wale wanatengeneza pesa, wanapiga mashows na wana make dough, wako kwa events everywhere. Kila weekend utapata Mejja iko huku, Bien iko huku, Khaligraph iko huku, mimi niko huku na Shinski uko huku, lakini Tanzania Diamond uko huku, nani uko huku, kwisha. Unanielewa?
Unaweza wahesabu.
Unaweza hesabu. That's the difference. So na hao jamaa wao kuja kuchukua pesa yetu huku, unaona? Unaona? Tanzania hakuna pesa vile watu wanafikiria, pesa yote iko tu hapa Kenya.
Kweli kabisa.
So difference ni sisi, kwa sababu kuna pesa hapa Kenya, sisi hii keki tunaikula ni vile nyinyi hamwezi ona, nyinyi mnasikia tu muziki zinachezwa za TZ nini, but kwa ground sisi ndio tuna make chapa.
Vitu ni tofauti.
Hata hii weekend itakuwa na, niko na show on Friday na niko na show on Saturday. Itakuwa na Wyre on Saturday. Niko sure nikiangalia mapeji ya wasanii wengine, niko sure Mejja iko mahali, Otile Brown iko mahali, Khaligraph iko mahali, lakini ukiangalia page za watu wa TZ utapata tu Diamond uko pale, Zina niko pale na kuisha, hakuna msanii mwingine unaona. So hatuko mahali mbaya, ni vile tu watu wanaona kama tuko mahali mbaya, but tuko mahali mzuri.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.